Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo Alhamisi ya Februari 22 mwaka 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Vilio, simanzi na kupoteza fahamu kwa baadhi ya wanafunzi na baadhi ya matukio ya huzuni yalijitokeza majira ya mchana wa leo katika viwanja vya Chuo cha Usafirishaji NIT baada ya kuwasili kwa mwili wa aliyekuwa mwanafunzi wa chuo hicho Akwilina Akwiline. Akwilina ameagwa leo katika shughuli ambayo hata hivyo ilisitishwa katikati kutokana na wingi wa watu. Mamia ya watu walijitokeza katika shughuli hiyo wakiwepo viongozi wa serikali, vyama vya siasa pamoja na wanafunzi.
Aliyefanya aidha kwa nia nzuri ikatokea ikawa hivyo kwa nia mbaya, lakini tunaomba basi vyombo vinavyohusika vikimaliza utaratibu wake akajulikana huyo mtu, hata kwa kupitia TV au kwa kupitia namna inayowezekana, awaombe wana wa Mungu msamaha, tuweze kupatana na kuishi kama wana wa Mungu.
Baadhi wa viongozi waliokuwepo kwenye shughuli ya kuaga mwili huo wa Akwilina ni pamoja na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamadi Masauni, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa na mbunge wa Kibamba kupitia tiketi ya Chadema John Mnyika. Mwili wa Akwilina unatarajiwa kuzikwa kijijini kwao Marangu, kata ya Marangu, Kitowo Olele, wilayani Rombo. Watu 28 wanaodaiwa kuwa wafuasi wa Chadema wamefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakituhumiwa kufanya mkusanyiko usio halali na kinyume cha sheria. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi Godfrey Mwambapa na kusomewa shtaka la kufanya mkusanyiko usio halali. Washtakiwa kwa pamoja wamedaiwa walitenda kosa hilo Februari 16, 2018 katika barabara ya Kawawa eneo la Mkwajuni wilayani Kinondoni. Wamekana shtaka hilo na kurudishwa rumande baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja atakayesaini hati ya shilingi 1,500,000 kwa kila mmoja. Na katika michezo na burudani, Rais wa FIFA Gianni Infantino ameongoza kikao cha siku moja kujadili masuala mbalimbali kuhusu soka la vijana na wanawake na maendeleo ya mchezo wake kwa ujumla. Mara baada ya kuwasili ukumbini hapo akiwa katika msafara wa magari manne, Infantino alifuatana na rais wa CAF Ahmad Ahmadi pamoja na rais wa TFF Wallace Karia, mjumbe wa CAF na mwenyekiti wa BMT Lord Gatenga na kaimu katibu wa TFF Wilfred Kidao. Alivalishwa mgolole wa Wamasai waliokuwa wakicheza ngoma nje ya ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Na hapo tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kupata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kununua magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo zitaendelea kukupatia habari moto moto zinazojiri ndani na nje ya nchi. Alamsiki.